Naam, shukran sana za dhati mtazamaji kwa kuendelea kuitizama runinga ya KBC Channel 1. Acha niseme shukran sana mwanahabari mwenza Rashid Mwamkondo kutoka eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, ambao walikuwa wanafanya tu mahojiano ya moja kwa moja na mbunge wa Jomvu Bwana Badi Twalib. Lakini acha nikukaribishe tena kwenye awamu yetu ya tatu ya mwisho kabisa kwenye Kudzacha siku ya leo, Ijumaa ya leo, ambapo tunakuingiza kwenye hii awamu ya mduara wa maliwaza, ambapo nataka tuzungumzie swala moja hivi kuhusiana na je, ni sawa mke kumshurutisha mume kufanya kazi za nyumbani, yale majukumu madogo madogo ya pale nyumbani. Je, ni sawa mwanamke akimwambia mumewe, jamani, pika, nimechoka, osha vyombo, leo sijisikii, kaa na mtoto, nasikia usingizi, ninasikia kulala. Je, hao ndio tutakuwa tunadadavua hapa leo. Niko tayari na mjomba wangu yupo studio na mama yangu Mama Maliwaza wapo studio. Karibuni sana kwenye Mduara Maliwaza. Habari za wiki iliyopita kwanza, shikamooni.
Marhaba, twashukuru Mungu anaweza, alhamdulillah.
Habari za wiki iliyopita, mwazima? Karibu sana mjomba, kaka, na karibu sana Mama Maliwaza.
Asante.
Mama, kwanza tukianza kwako, kumshurutisha. Kwanza tuanze kudadavua hili jina kushurutishwa. Kwa kuwa leo tuko na mwanamume mmoja ndani ya studio, acha leo nianze na wewe bwana mjomba kaka.
Naam.
Tufafanulie tu kwa faida tu yule mtazamaji wetu, tufafanulie tu kwa ufupi tu kushurutisha kufanyaje, kabla tujaenda ndani kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Kusurutishwa ni kulazimishwa kwa kutotaka, yani unaona, kula nitakusurutisha hadi ukule, unaona. Sasa hapo ndio kusurutishwa inaingia.
Haya, mpira kwako mama.
Naam.
Je, ni sawa kwa mwanamke kumshurutisha mumewe kufanya majukumu ya nyumbani?
La, kwanza nampongeza Mwamkondo, nampenda bure tu kumuuliza mheshimiwa jambo kama lile, manake mara nyingi watu huona ukiwa na mume mheshimiwa unajikwaza, huwezi sema lolote.
Naam.
Ndio kushurutishwa si vyema, kwa sababu ni kama vile wachukua fimbo amshurutisha mtoto fanya, yani unamchukua ule mume kama bwege, ajielewi na ajitambue. Kila siku mimi husema mduara unaleta mambo mengi sana na inatengeza nyumba. Manake mkikaa chini kwenye mduara unamwambia mume, labda useme kushurutishwa pale mke akiwa mgonjwa, ameenda hospitali, amejifungua, amepata mtoto, pale utakuwa vile unamwambia afanye, naingia katika ule ushurutisho. Kwa sababu ukiwa mgonjwa pale utamwambia mume wangu nilete uji nataka, unaona pale ni kama unamweleza vitu vile vielewi, ni kama sasa unatumia msukumo ufanyiwe. Lakini la kimapenzi na kimahaba na la kudhibiti na kujua mume ni nini. Wajua mara nyingi hatujui mume ni nini. Mume ni mtu ataka adekezwe. Mume ni mtu ataka apapaswe, akunekunwe, ajisikie yuko sawa sawa.
Hapo sasa, amina.
Hata ukimuomba kwa njia nyororo ambayo ile atasikia. Najua director saizi angoja asikie nyororo, kwa sababu pia yeye apenda adekezwe.
Yuacheka.
Kwa hivyo unapomdekeza mume wako umemdhibiti, pawa yote unayo. Kwa hivyo kila kitu ukimwambia nifanye, hata kabla hujamwambia, kwa vile umemuenzi atafanya mwenyewe bila kuambua na mtu. Na hapo huwa ni jambo lizuri sana, jambo litamu, manake imependa yeye mwenyewe kufanya. Akija akikuta pale unkaa una watoto, alia huyu alia, kwambia bibi ulikuwa ukifanya jana sukuma chapati. Aya, angalia watoto, unamwona mwenyewe amfunga kikoi chake asukuma chapati kwa hiari yake. Kwa hivyo hilo la mbwa ni penzi moto moto, penzi lisilokuwa na msukumo. Yani kumwambia mume wako osha vyombo, kimila, kiutamaduni halifai. Manake tulioleka tukawa chini ya hao waume. Kwa hivyo namna wewe utakavyombeba mume wako, unavyomuhenga, unavomdekeza, ndivyo vyote vitafanyika. Na hata juta kusema na mke bwana, natoroka nyumbani, nikikaa hivi, wewe nipe sufuria, nikikaa hivi unisaidie kukatakata vitunguu. Anapenda kukaa na mama kwa sababu amemnyeteza.
Mama, umezungumza swala lingine moja ambalo nitakuuliza swali, lakini baada ya kumuongea na kaka kwamba Mapenzi pale mwanamke anapo ama mwanamume anapofanya vile yale majukumu kwa kupenda, kwa hiari, huwa inaonyesha kwamba ni ishara ya upendo kwa mkewe.
Naam.
Lakini kuna swala lingine ambalo hutatanisha kidogo kwamba mwanamume akionekana anafanya vile anaambiwa amekaliwa chapati.
Na nani?
Lakini nitarudi hapo kwako.
Aya.
Twende kwako kaka mjomba, hebu nikuulize tu.
Naam. Naam.
Tukiangalia mila za zamani, pengine zamani wazee ama mabwana walikuwa wanashurutishwa ama walikuwa wanaweza kufanya haya majukumu.
Naam.
Kwa sababu sasa hivi unaweza tembea mtaani upate kuna hivi kitambo ulikuwa tunafunga mtoto na leso kwenye mgongo.
Ndio. Naam.
Unamweka mgongoni unamfunga. Lakini siku hizi kuna hivi vitu ambavyo vimetokea ambavyo unafunga tu hapa mbele, unamvalisha mtoto, unafunga makamba kamba fulani huko nyuma. Unapata mwanamume mwenyewe ako pale jijini anatembea mwenyewe, anatabasamu, anafurahi, amebeba mwanawe hapa mbele. Je, hivi vitu zamani pengine vilikuwa vinakubalika ama unazungumziaje?
Hapo awali kasichana, mwanzo shukrani kubwa. Hapo awali unajua jinsi miaka zinazidi kusonga, teknolojia pia inabadilika. Unaona? Sasa zamani walikuwa wanatumia kanga, ambapo unapata kwamba mama mtoto mgongoni ndio hiyo, utadhani ni nyani. Nyani unajua pia inabeba mtoto wake mgongoni ama kwa tumbo.
Mgongoni na
Sasa utakuja kupata kwamba mama alikuwa kidogo anamrusha mtoto kwa mgongo, ashamfunga kanga vizuri, anamtengeneza, safari inaenda. Na aungepata kwamba mwanaume amechukua mtoto kwa mgongo, ndio huyo mtoto ameweka kwa mgongo, ashamfunga kanga. Kanga ilikuwa yake na mama, na kanga ilikuwa na heshima yake. Kwa hiyo haikukuwa hizo enzi, lakini kwa wakati huu kwa sababu ya teknolojia na mtandawazi tumeletewa na wazungu ya kwamba hichi chombo inaweza kusaidia kwa kubeba mtoto. Wajua wao wazungu hawakukuwa na kanga. Kanga ni vazi ya kiasili ya Afrika, hususan kutoka pwani mwa Kenya na Tanzania.
Tanzania.
Sasa utakuja kupata kwamba wazungu hawakuwa nayo, walikuwa sasa wanatafuta mbinu vipi waweza kubeba mtoto kwa njia ya urahisi. Ndio wakaja na hii kanga ama kijigari ambapo mtoto analazwa hapo, anasukumwa, wewe unaweza endelea na shughuli zako, mtoto amelala pale. Sijasema kwamba ni makosa vitu kama hivi. Kuna teknolojia zingine ambazo zinasaidia kwa kufanya kazi iwe rahisi. Shida kuu ambayo inaleta laana, nakwambia ukweli, ni hii ya kunisurutisha mimi kama mwanamume, mimi kama mme wa nyumba, mimi kama mfalme wa nyumba, ya kwamba lazima kazi za ndani nizifanye. Unanipangia haswa ya kwamba wewe Abdallah utaosha vyombo, mimi napika. Wewe Abdallah utapiga deki, mimi niende sokoni. Wewe Abdallah utapeleka mtoto. Kunao hata wanapeleka watoto clinic, unaambiwa kwamba wewe chagua, leo ni zamu yako, huyu mtoto tumleta pamoja, ndio peleka mtoto clinic, mimi nifue.
Leo ni zamu yako.
Sitaki nikudanganye, na mimi siwezi nikalaumu huyu binti. Kwa sababu gani? Wakati ambapo msichana anaingia katika ndoa, akiingia kipofu kipofu atafanya vitu ambavyo havifai. Wewe utakuja kumlaumu. Waswahili wanasema kwamba usimlaumu kaniki, usimlaumu dobi, kaniki rangi yake. Waona huyu binti mahali alikotoka, je, jiulize, aliekezewa mafunzo ya Mungu ya ndoa kwa akili yake, akuwe akijua ya kwamba baba anafaa kuheshimiwa na kupendwa, mzee kwa nyumba, mume kwa nyumba. Wakati mko katika chumba cha kulala, huyo ni mwanao, huyo ni mmeo. Lakini wakati umekuja sebuleni, huyo ni mwanao. Kivipi? Najua utaniuliza ni mwanao kivipi? Jinsi unavyomshughulikia, kunipelekea maji katika bafu, mimi ni kiwete, mimi si kiwete, naweza nikabeba, lakini utanibebea, unipelekee, wanishughulikia kama mtoto, unanipikia, unaniandalia chakula hapo, unanishughulikia kama mtoto. Mimi ni mwanao saa hiyo
Kwa hiyo bwana ni mtoto wa kwanza wa bibi.
wa mke.
Okay.
First born.
Naam.
Naam.
Mapya hayo.
Sasa inafaa wakati ambapo unanihudumia, kama unajua ulipitia katika dini. Mama anajua vizuri sana, umesikia amesema. Hata mbunge pale mheshimiwa umesikia akisema. Unaona, sababu ni hawa ni watu wa dini.
Wakristo wako na madini, wako na sheria zao za kidini kufunza mwanamke. Na ukiangalia dini ya Kikristo na Kiislamu katika ndoa ni moja, hakuna tofauti. Ni kitu kimoja, heshimu mmeo. Na katika hiyo heshima, katika wakati unaheshimu mme wako, ni baraka unavuta wewe mwanamke kutoka juu mbinguni ipitie kwa mme. Baraka huwa inapitia kwa mme kwanza ndiende kwenu. Mungu huwa atawanyi baraka hivi kama mvua. Kuna mtu ambaye ni taa kwa nyumba, baraka zinakuja kwake, ndio alafu huyu inatawanyika katika ndoa. Lakini wakati ambapo utamshurutisha mwanaume kumtuma kama mtoto, kumdhihaki, kumpigia kelele, kumkelelesha, wakati mwanaume atashika tama hivi akianza kuwaza, kwa nini mimi nimeingia kwa hizi shida zote, Mungu nifanyeje? Wakati huo nakwambia kwamba laana inazidi kuwa katika nyumba. Ndio maana yake inatokea na visababu vingi, ama unakuja kupata kwamba baada ya miaka kadhaa utakuja kupata kwamba huyu mama mbona mabinti zake hawapati ndoa, hawaolewi, mbona huyu mama yani mambo za ajabu ajabu zinatendeka, watu huwa hawajui, ni vingumu hujue. Lakini nakwambia kwamba ikiwa binti ataekezewa mafunzo ya kidini, mafunzo ya Mungu ndani akili yake, ajue ya kwamba kuwa na heshima na mwanaume, utakuwa unamtunza mumewe hivi na hivi. Ilikuwa zamani katika enzi za kale haungepata ya kwamba ndoa inavunjika. Ilikuwa ni nadra sana, ama mume ameua mke, ama mke amemuua mume, ama wanafurugana wanapigana, ilikuwa ni nadra sana. Kwa sababu gani? Hawa mwanamume alikuwa anaoa mwanamke, hakuwa anaoa msichana. Mwanamke hakuwa anaolewa na kijana, alikuwa anaolewa na mme, mtu ambaye ameingia kwa ndoa, ameiva tayari kuchukua ushukani wa nyumba, ya kwamba mimi hii nyumba ni yangu, nitailinda, nitaichunga. Anajua kwa nini ninaingia katika ndoa. Lakini wa siku hizi ni ngumu sana. Ndio maana unapata mwanamke atasema kwamba what a woman can do.
A man can do.
Oh, pole, samahani.
No. Tunasema ni what a man can do.
Kajikanga.
What a woman can do, what a man can do, a woman can do it better. Hiyo nakwambia kwamba ni kitu ambacho haipo katika kamusi ya Mwenyezi Mungu Subhanallah. Haipo hata utakuuliza mama, mama nadanganya. Ipo.
Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize sababu gani mjomba?
La.
Kwa sababu kama wewe unaweza fanya kazi ya uhandisi kama mwanamume na mimi kama mwanamke bado naweza fanya kazi ya uhandisi.
Naam.
Kwa nini kuwe na tofauti kwamba sasa tunapokwenda kwenye majukumu ya nyumbani kwamba sasa hapo kunafaa kuwe na mipaka? Kwa sababu mwisho wa siku huenda pengine nimetoka kazini, nimechoka, nahitaji tu kusaidiwa kidogo. Kwa hivyo nikwambia osha vyombo alafu mimi nitakuja nipike, kuna ubaya?
Hakuna ubaya. Ilete kwa njia ya mahaba. Jinsi alivyosema mama. Narudia kauli ya mama. Jinsi alivyosema. Mwanamke lazima ujue ya kwamba kuna button fulani kwa mwanaume ukifinya hivi, anakuambia kwamba mimi pin yangu ya M-Pesa ni 1 2 3 4 5 6. Banki yangu ni 4 9 9 9. Kuna button umefinya. Haitakuwa kazi ngumu. Lakini kama hujui kufinya hiyo button, atakuwa anakuambia kwamba unajua tujalipwa. Pesa zetu zimeenda Russia kusaidia wanajeshi kule.
Naam.
Sisi hatuna hela. Sasa hizi jamani itabidi ukauke. Haujafinya hiyo button. Kwa sababu anaona kwamba huyu ni kama mwanaume mwenzangu. Mbona tunabishana na yeye? Na wanaume wengi ambao wanaishi katika hiyo hali, unapata kwamba hata kwa nyumba hawaendi, nyumba ni kama jela. Hao watu wanakaa kwa mavilabu nini, kunywe pombe na wenzake ama kule raha na wenzake hapo, maana atapata raha kule. Akija kwa nyumba ni kulala tu, mimi sile na umwe na tumbo mimi ama nanusa nusa. Mwanamke mjanja, mwanaume akija hali alafu anaenda kulala, wewe unadhani una furaha?
Utajiuliza maswali, lazima utauliza maswali,
Lazima ujiulize maswali, si mzuri.
Naam.
utamuuliza amekula wapi, ameshiba wapi. Lakini kuna wale wengine wanasema ah, utajua mwenyewe, bora tu amefika kwa nyumba, mimi nina shida gani?
Basi unipendi.
Na kama umekuja na hutaki kula, umenipunguzia majukumu ya kupika. Mama, niende kwako. Kuna tukio ambalo fulani ambalo huwa linatokea ambapo sasa unapoona kwamba pengine ile mapenzi yamedogo katika ile familia, unapata bwana sasa amejitokeza, anaweza kuja kwa nyumba, hata akipata bibi hajafika, anaanza tu majukumu ya nyumbani pale mwenyewe. Unasikia watu wanaanza kusema kwamba amekaliwa chapati. Je, nataka nikuulize hivi, je, ni sawa pengine kwa wanandoa wanapokuja pamoja wakubaliane kwamba majukumu haya tuyaganye nusu kwa nusu? Kuna ubaya na hilo ama ni jambo la busara?
Hakuna ubaya. Unajua ndoa ni tofauti. Ndoa ni jina tu, lakini ina vipengele vyake ndani. Vipengele vyake, kwanza kabla hujaolewa na huyo mtu, mimi husema mduara mzuri sana. Kaa chini, msome, mume wangu apenda nini, hataki nini, anataka azungumzishwe vipi, saa ile ana furaha Anataka aongeleshwe vipi?
Naam.
Saa ile kukiwa na wageni, mke wake anataka azungumze vipi? Anataka awe ni mwanamke mwenye kutunzwa, akaekezwa, akalewa na baka na masomo. Akiona mgeni ameingia, anajipisha, anakwenda kando. Huwa si utumwa, ni vile wewe umejibeba. Manake penzi ni jina, penzi ni mvuto, na penzi ni roho, na penzi lile linatoka kwa Mungu. Kila leo unamwombea mume wako, hata kama umeolewa hana vituko, unamwambia Mungu mjalie awe hivyo hivyo na awe bora katika wanaume bora, kwa sababu huyo ndio wako, unampalilia awe kwako bora, manake hutaangalia nje, kwa vile huyo ni mke. Lakini wewe unakuja tu umeoleka, humuelewi mume wako apenda nini, hapendi dharau. Kuna saa ya kuongea maneno yenu ya ndani ya nyumba, kuna saa, kuna pahali ya kuongea maneno ya familia, kuna saa ya kuongea maneno ya vile nyinyi mtakavyoendelea. Zina wakati wake, kila jambo lina wakati wake, na kila jambo kama hili la kusema mume akusaidie, mpaka umjue sana apenda nini, apenda dhiaka. Wakati ana dhiaka, ambia basi baba na wewe niletee hiyo sabuni hapo. Wamwanza polepole, mwanzi tu vyombo, pika ka ataona huyu tena atanzoea sasa.
Naam.
Sasa ukianza tu niletee sabuni, uone amekuletea vizuri, amecheka, basi na wewe irudishe hiyo asanti kwa maneno matamu, kwa maneno ya kumvuta zaidi awe kwenye moyo wako. Utamwambia dadi, basi mimi wewe ukifa sijui nitafanya nini, nitapata wapi mimi wa kumtuma kanipokeza hiyo sabuni haraka haraka hivyo. Umemvuta, ambia mami, mi niko hapa, tutapelekana. Unaona? Lakini ukimpata kama Abdalla, ambia nipe sabuni, umuone tu siku ya kwanza, kwani huwezi jichukulia? Kaa chini ufanye homework, ujue huyu Abdalla atakapelekwa kwa njia gani. Kwa hivyo penzi ni jina, mahaba ni jina, kumuenzi mume ndiyo jambo muhimu katika nini ndoa. Kwa hivyo unapo wewe kumwenzi mume wako, awe anakusaidia ndani ya nyumba, awe anakusaidia, kwa sababu mke yote anapenda asaidiwe na mwanaume. Mwanaume ndio kila kitu. Hata akiwa hana pesa, wewe uanze tu kugombana pale, uone mwanaume mwingine anakuja, wewe sijui ni utamuona atachachamaa, wamuuliza nini mke wangu, ongea na mimi. Kwa hivyo mwanamke lazima sisi tuwe tuna kitu cha kama security bodyguard wetu na kututetea mahali popote. Kwa hivyo ukipata mume umemwenzi, ukamwingiza kwenye utaratibu wa kuelewa, wa kukutunza, wa kukufanzia nini, wa kumpa jukumu lile, na uwe freedom na yeye kabisa. Hata Abdalla mzungumzie nje, bwana, mbona unuka chapati leo? Hata usione aibu, mwambie nilikuwa namsaidia mama watoto wako. Umekaliwa chapati? Ambia sijakaliwa chapati, nimekaliwa na roho yake, nimekaliwa na huba zake, nimekaliwa na mapenzi yake, ndio yanidhibiti mimi nimsaidie. Mke wangu mwenyewe akimbia apite huku na huku, amenilelea watoto vizuri, alhamdulillah. Kwa nini mimi nisimlee? Hao wanaume ni wa kutulea sisi, na sisi ni kujua ni watoto wetu wa kwanza kuzalika. Kwa hivyo wewe tena palipakuolewa hapa sisi ukosea. Umekuja na pointi nzuri sana kusema oh, uko nje mume wako akiambiwa sijui wafanya fanya ukaliwa chapati. Na kuuliza siku tukioana Abdalla alikuwa, siku mingi olewa kasichana alikuwa, tulikuwa sisi wawili. Kwa nini usikize ya nje? Ya nje kila leo yapuuze. Wewe watengeza kwako, mwambie wewe mimi wacha niwe mtumwa kwa mke wangu. Wewe angaza vile nyumba yako itakavyokwenda, manake hatutoshani. Wewe kama huwezi tumwa na mke wako, sawa, siwezi kuzuia na siwezi kukuongelea. Na wewe ambapo saa ile unaona mimi namzungumzia mke wangu na namzungumzisha tukaeleana, wewe usiingilie. Tuje tugange haya yetu ya hapa maskani, tusitie wanawake hapa ndani, manake kila mtu ana uba zake na kila mtu anajua vile kama yuafua, kama apigwe na bibi yake, hayo ni ya ndani ya nyumba.
Kabisa.
Na kuna visababu.
Lakini hii kupiga, naambia kina mama hatufai. Mpige kwa mapenzi.
Na ambao mpige kwa ukanga wa upande wa kanga.
Mwanamke ndiye apigwa nao, na yeye mwanamke ukampiga mwanaume kwa mapenzi, na kwa sauti nyororo na kwa huba.
Ala. Kwa hivyo mwanamke hufai kupaza sauti sana.
Ukiwa na mume wako apaza sauti uendapi?
Yaani mtoto.
Pengine amekukasirisha kidogo.
Mimi hapa napaza sauti nilipwe.
Pengine amekukasirisha kidogo.
Sasa hapo anapokasirisha ndio utake kujua kwa nini. Ndio unaona tunawaachia waume zetu wakatoka nje. Manake ana stress, ametoka kazini, amekuja amekasirika. Usubuhi mliachana pamoja. Kwa nini akasirike? Unamwenzi baba ya kazini uwe hivyo, pesa ipatikani kwa rahisi, bado wewe hujajua ni nini. Waambia pesa ipatikani kwa rahisi. Kwa hivyo kuna malumbano pale. Vipi? Na nikakuudhi mpenzi, na nikakuudhi la Aziz mahabat, na nikakuudhi.
Sikiza majina, sikiza majina.
Unampa majina matamatamu.
Matamu matamu, unamteremsha ile hasira chini.
Lakini mama, kuna mshauri fulani wa maswala ya ndoa nilikuwa namsikiliza juzi, na alikuwa anasema kwamba mwanamume uache kumuita haya majina ya kitamutamu, ati sukari yangu, baby, honey, sijui nani. Anasema punde tu unapompatia lile jina la kumuita baby na kumdekeza sana, unamfanya ule wanaume wake unarudi chini. Kwa hivyo mwanamume mwite daddy, baba, mzee, ndo sasa ajue kwamba mimi ndo simba kwenye hii nyumba.
Na dadi ina tofauti gani na kumwenzi?
Na baby, baby ni mtoto.
Dadi pia unambeba. Na sasa hawa ni watoto wetu, tuwalee ndio watupende wewe kwenye moyo wetu.
Okay.
Mshauri ndio ana shauri huyo kivyake vile alivyofundishwa, lakini sisi tuliyekuwa ndani na tukafunzwa tunajua mume akija mdhibiti, muite maneno matamu matamu. Hata wewe angalia, unaweza kuwa na mwanaume anapenda kupiga sana, akitoka kule anatoka akija amekasirika, ataka kuweka makofi. Lakini wewe mtoto wa kike ukijua namna ya akiingia tu ndani ya nyumba ushamuona kabadilika. Vipi mpenzi wangu, umemteremsha chini, hasira yote imekwenda chini. Unaona pale utamwenzi na umwambie kwa nini ulifanya, nisamee mume wangu. Kusema msamee, hujakatika pahali, hujakatwa pahali, ni mapenzi yako atengeza, ni nyumba yako waipamba. Kwa hivyo mi sioni ati uambiwe muite mume wako maneno. Kama unaomuite mpaka iwe kitabu kizima, mpaka akienda kwa mwingine akosa kumuita hao majina, mpaka mwenyewe atakuuliza tofauti ya hani ni nini, tofauti ya bebi ni nini, tofauti ya dadi ni nini. Kuitwa dadi, umemwenzi, umempatia majukumu yote yako ndani ya moyo, maanake umemuita, umemleta karibu, yeye ndio baba. Babako amesimamia pale kwa sababu iko katika kitabu cha dini. Unaambiwa unapoolewa utamwacha mamako, utamwacha babako, utamuita nani baba? Si wewe ndio utamuita dadi.
Sawa sawa, acha niruhusu basi tuchukue pumziko fupi, lakini nikija mjomba, niko na swali lingine tata kabisa.
Naam.
Mnapotafuta wake huwa mnatarajia nini? Majukumu yake yaje yawe gani pale katika ile nyumba? Lakini acha tuchukue pumziko fupi, mtazamaji, usiende mbali, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza ndani ya Kudzacha.
Can you see me? Mom?
Oh, I am. Oh. I'm so sorry. This is my son. It's Zach. He was watching a movie on my computer last
Okay.
Yeah, it might be time to get him one of his own.
My game.
So sorry. I have to go. He's got the soccer game. I promised I would be there. You have kids. You have no. Okay.
Mom, I am 7 years old now. I know for a fact there's no such thing as Santa Claus. Can I please have some hot chocolate? How'd you do that?
Wanadai wamepewa na wewe.
No, nakuuliza walipewa na nani? Can you answer me appropriately?
That is what I'm
Allegedly, they were given it by you.
Nikikasirika hata urembo yako sitaona. They normally say I'm more of a black American.
Pastor.
Pastor kama wewe.
Ulibatizwa nini?
Hebu tuendelee.
Ile maji ilikubatiza ilibadilika rangi.
Unaishi wapi?
Wewe unaishi hapa Kenya ama unaishi
Niko hapa Niko Kenya saa hii mheshimiwa.
Pande gani unaishi wapi?
Kariobangi. Wewe namna gani wewe?
Think about Christmas. What was Christmas like for you growing up?
The month of December is usually my, I'm always excited every single day. I want to party every single day. It doesn't matter if it's a Monday or a Friday. Sisi nyumba yetu ya ushago inakuanga na decorations. Decorations na inakuanga na Christmas carols, you see. Lazima tukuwe na Christmas carols na hiyo mambo ya upishi hivyo kama chapo na vitu, and we have neighbors who come because they know hapa kuna mapochopocho. So our compound is always full during Christmas.
Christmas was slightly different.
Yes.
One, my parents didn't like traveling during that season.
When we are invited to somebody's house over Christmas and we've been invited to somebody buffet, hapo ndo unaona mtu ameweka ndengu, chapati, watermelon, ice cream, kila kitu. So let's kwa sahani moja.
It's okay to drink. It's okay to have a good time. But there's just that limit. There's still tomorrow, there's the day after.
Naam, karibu tena. Je, ni sawa kwa mwanamke kumshurutisha mumewe kufanya majukumu ya nyumbani? Hilo ndo swala ambalo tunazungumzia kwenye Mduara wa Maliwaza hii leo. Lakini kabla tuendelee ama niendelee kuuliza ile swali langu kwa mjomba kaka, acha kwanza tunisome tu baadhi ya jumbe ambazo wewe mtazamaji umeweza kututumia hapa unayetizama runinga yako ya KBC Channel 1. Nakumbuka kwamba unaweza fuatilia mazungumzo haya kwenye mtandao yetu ya kijamii yote at KBC Channel 1 pale Facebook, at KBC Channel 1 kwenye mtandao wa X na at KBC Channel 1 kwenye YouTube channel ya kwetu. Marilyn Ayuba anasema anasikiliza kutoka maeneo ya Thika. Daniel Burugu anasema siku hizi hakunanga head of the family, ndio maana wahenga walisema mtaachana tu. Alfred anasema there are boundaries ya mwanaume na mwanamke ndio heshima idumu, kama si hivyo mtu arudi kwao. Ombasa anasema kutoka Nyamira County tuned in, anasema yes, hiyo ni responsibility yake, mume naye akona zake. Kwa hivyo kila mtu afanye majukumu yake. Kama mwanamume kazi yake ni kuleta ama kuprovidea nyumba ama kuleta chakula nyumbani, acha aendelee na hilo, mke ufanye shughuli zingine. Luka anasema kama kuachana bora tuachane kiroho safi, yeye hawezi kubali kushurutishwa.
Yeah.
Indecha anasema hapo kuna shida, anategea akiwa maeneo ya soko la Kambiri. Haya, mwingine anaitwa Indecha anasema hapo hakuna shida. Anasema hapo ni sawa kabisa. Mwingine anasema Kirimi anasema siapike, wewe oshe vyombo makucha yaharibike. Unajua siku hizi watu wengi wanatetea kucha zao. Wanawake wengi wapendi kuosha vyombo, kushika vitu vya majimaji, kuosha vyombo, kufua, kwa sababu kucha ni gharama.
Ni gharama ndio, na penzi na mume ni gharama juu ya gharama, bora zaidi.
We, sawa sawa. Mzito anasema Mzito Dominic anasema yani mimi nioshe vyombo na niko na bibi, nitaosha ukiwa nje ya hiyo nyumba, lakini akiwa ndani haizi lifanya hilo. Bridget anasema lakini mama pia hawa wanaume wanafaa watu bembelezi, sio kila saa ni sisi tu ndio tunawabembeleza hao. Unapata mwingine unamlilia mpaka unakuwa kama umemwabudu bwana.
Wacha nikwambie kasichana.
Naam.
Unaweza mbembeleza mwanaume mpaka mwenyewe akakubembeleza. Ushaona, unaweza mpenda mwanaume alikuwa hayawani, hakutaki, hakujui, lakini unavo kila leo juu unampenda, unamuonesha lile penzi limetoka wapi. Anakupenda na anakusikiza na yote atakufanyia.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe vile utakavyojituma.
Mhm. Okay.
Na tena kuachwa, wengi tunaachwa na vitu vya upuzi.
Naam. Mhm.
Kumlea mume wako unashindwa.
Mhm.
Leo hii akipigwa na frame ya mlango kidogo, akimpata kasichana ama msichana, Abdalla anaambia kasichana ni kadogo.
Mhm. Mhm.
Ukipata msichana amekomaa, mambo yatakuwa shwari.
No. Mhm. Mwingine anasema ndoa ni mkataba baina ya watu wawili wenye akili timamu.
Naam,
Unapooa mke sio kijakazi chako, na katika shughuli za nyumba ni vyema kuingilia kati na kumsaidia, sio kushurutishwa.
ndio.
Haya, mwingine anasema Jackil Amba anasema waume wa kufanya kazi za nyumba wamekaliwa chapati. Lile swali nilikuwa nimekuuliza mama, huu ndio ubaya. Watu wanasema kwamba akifanya yale mambo pale nyumbani mimi nimemkalia.
Hawajakaliwa. Ni penzi la dhati.
Haya. Indeche anasema kazi za nyumbani za mwanamke, mwanaume anaweza fanya kazi bora tu mke akiwa mgonjwa ama amejifungua, lakini kama si hayo mawili basi hakuna la ziada hapo. Hiyo Empress anasema wenye wanasema kazi zote za nyumbani ni za mke ndio wameshindwa na majukumu yao, hata kulisha familia tu ni balaa.
Naam, ni balaa, ni kweli.
Haya, jumbe ni nyingi lakini acha tunisome mbili tatu tufunge. Anasema eti nishurutishwe nifanye kazi za nyumba, si mnataka mtu arudi kwao. Anaitwa De Amutala huyo. Anasema mimi nikishurutishwa atarudi kwao.
Abembelezwe basi.
Mzee wa nini wa kazi anasema kazi zote ni za mume, mke ni msaidizi tu. Kwa hivyo
Kwa hivyo sasa nifanye za ndani.
Bwana ufanye zote. Naam.
Unajua Abdalla alikuja vizuri akasema mambo yamebadilishwa na hivi
Ehe. Mhm. Utandawazi.
usasa umetubadilisha.
Naam. Mhm.
Zamani mimi babu yangu alikuwa akiamka, jambo la kwanza amefunga kikoi.
Mm.
Kuna zile ndoo za zamani zile zamani, amemwekea mke wake maji.
Mhm. Mhm.
Mke yuko juu ya kitanda, namwekea maji.
Mm. Mhm.
Akiyatoa akiyaingiza bafu, mamake ndio mwamsheni mama yenu.
Mm.
Anamsha, anaingia bafu. Akitoka bafu chai amepika.
Mm.
Penzi anamuonesha, yani mke wangu wewe, wakati mimi nilikuwa nikisoma katiba, wewe ulikuwa hujafunga macho
Mhm.
Uje kumbacho.
ukalala.
Mm.
Sasa wewe pumzika na mimi nisome katiba yangu huku ingine nitengeze mambo yawe sawa.
Mm. Naam.
Walikuwa wanakwenda sokoni, ndio ulikuwa unaona vile vikapu, maana vile vikapu vidogo hivi saizi ya mume kinatoshea mkononi kwake.
Mhm. Mhm. Naam.
Akienda shopping, yeye anakwenda kumsombea mke wake vyote na anarudi nyumbani, anamletea, wanapika.
Mhm. Mhm.
Hawakuwa mabwege, angalia mapenzi yao vile walikuwa wanaishi.
Mhm.
Kifo ndio kilikuwa cha watenganisha, lakini sasa angalia kwa ujuaji wetu.
Mhm. Siku hizi. Siku hizi tunasema
Dadi ukiingia kuja na pisa.
alafu tunaambiana kwamba ikishindikana toka tu, achana na ile ndoa.
Kasichana wenda wapi? Jiulize kwenyu,
Kwetu nyumbani kwa baba na mama.
lakini nawe ufute kuolewa itakuwa ni bahati nasibu.
Mbona nitajaribu tena. Mm.
Utajaribu wapi?
Mhm.
Labda kule umeacha ndio kuzuri, kule unaenda kutumbukia ndio kubovu.
Mm.
Kasichana, angalia, tuko wengi.
Mhm.
Hawa wanaume leo waweza tu hata 50 50.
Mhm.
Wewe umepata bahati, umepata kitu umekalia, tena wajitoa, wenda wapi?
Mm. Waenda wapi?
Ndio hilo swali, wenda wapi? Tengeza kwako. Ni kama vile mtoto akienda shuleni akiwa mjinga, utamwambia silipi fizi tena, usiende kusoma. Upuzi. Utang'ang'ana, utamtafutia mwalimu wa kumfundisha ndani ya nyumba, utakwenda shuleni utafute mwalimu mzuri, hata umlipe afanye mtoto wako ajue kusoma.
Mm. Mhm.
Ndivyo hivyo hivyo mifano kama ndoa ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm. Naam, nikirudi kwako mjomba kaka, nilikuwa nimekuuliza hili swali la kwamba pengine mwanamume anapotafuta mke huwa mnatarajia nini yule mwanamke anapokuja pale nyumbani?
Naam.
Unatarajia pengine afanye lipi na lipi? Kwa sababu huenda pengine nadhani watu wanakosana sana kwa sababu pengine hawaelewani, hawajajua majukumu yao ni gani wanapoolewa. Unajua, kwa sababu kama kule pwani najua kwamba wengi wetu huwa tunafundwa, unakalishwa, unapelekwa kwa shangazi, ukifunga shule unapelekwa kwa shangazi, ukifunga unapelekwa kwa huyu shangazi huyu, wakati mwingine unaenda kwa nyanya, unaenda unakaa kwa nyanya, nyanya nakuelezea. Na hakuna hadithi zingine ati oh sijui masomo utaulizwa kidogo, lakini sana sana utaambiwa wewe umeanza kubalehe, vaa hivi.
Hizo kidogo
Ukienda hata siku ukiolewa usivae hivi, kaa hivi, kupika unapika hivi, kukuna nazi unakuna hivi.
hivi, vaa hivi.
Je, nyinyi mnapooa pengine huwa mna matarajio gani?
Asante. Umeuliza swali zuri Na ukaieleza kinaga ubaga vizuri sana, ambaye ana masikio amesikia na akaelewa, labda akose kuelewa peke yake, tumsaidie.
Naam.
Mwanamume wakati ambapo anaoa mtoto wa kike, anachumbia mtoto wa kike, hajaoa. Wakati ambapo anachumbia mtoto wa kike, inafaa aangalie mtoto wa kike ambaye hakuna heshima, nidhamu na anamwogopa Mwenyezi Mungu. Maanake ukipata mwanamke ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu, nakwambia kwamba hata wewe hatakuogopa, atakuheshimu. Huyu mke ni mtu ambaye atajua kwamba mume wangu ameingia nyumbani, inafaa jamani nimpokelee mume wangu. Mume wangu karibu nyumbani, mpe pabaja. Lakini wasichana wa siku hizi atakupigia simu, nitumie hela.
Kasichana huyo.
Hamuna salamu, hamuna salamu.
Salamu za Mungu.
Hamuna salamu, nitumie hela.
Hizo hizo alileta tu.
Naam.
Na ukituma hela utaulizwa umetuma na ya kutoa. Hamuna hata shukrani.
Hamna hata asante.
Hamuna asanti.
Lakini zako nzangu.
Makosa makubwa sana. Ile kitu inatakikana, ndio maana usikia nikisema hapo awali.
Naam.
Mwanamke ama ukipenda mke anafaa jigawe. Mke anafaa jigawe awe mama. Ndoa ni wito.
Naam.
Kama sasa hivi kuna wengi wanakutazama wanasema kwamba natamani kuwa kama Kasichana. Kwa njia gani? Tathmia yako, niwe mwandishi wa habari, niwe msomaji wa habari. Jamani, anapendeza. Ndoa pia ni hivyo. Usije ukamshurutisha msichana aolewe ile hali hujui katika roho yake, je, atatamani kuwa na watoto? Kuna wasichana wengi wanasema kwamba kuna haja kuwa na watoto, hawataki. Mimi nakwambia ukweli. Sasa huyo ukimshurutisha kwamba lazima uolewe, wazazi wa siku hizi wanafanya makosa makubwa sana, wanashurutisha wasichana waolewe.
Hawataki kweli.
Kwa sababu gani? Wewe umri wako umeshafika kuolewa. Usimlaumu dobi kaniki rangi yake, kwa sababu huyu msichana utamshurutisha ya kwamba uende uolewe.
Rangi yake.
Je, ulimfunza kukaa na mume? Ulimfunza ya kwamba ajue ya kwamba mwanaume ambaye anaenda kukaa na yeye ni mtu kiumbe tofauti na yeye, ni kichwa. Yeye atafika pale na sababu kwamba hakuzoea kupika, hakufunzwa kwao, hakuzoea kufua, hakuzoea kuosha vyombo, hakuonyeshwa jinsi ya kuongea na mume.
Naam.
Mwanamke mzuri ni yule ambaye anaongea akazi shingo, analegeza macho, waona, anajua kwamba naongea na dume, naongea na mfalme. Anamrai, baba, nakusihi jamani, fanya hivi na nini, usije ukarudi usiku tena, kuna wezi nje jamani, watakuua, nitabaki na nani? Mimi nakuombea Mungu. Unaona, hiyo sauti ya huruma peke yake inafanya mwanaume anakuwa na uzito fulani, anasema kwamba
Ukichelewa mpaka anaweka time ya mke.
jamani, jamani, mume wangu siwezi lala bila wewe, siwezi kula peke yangu jamani.
Eh? Na kweli penzi zito.
Unaona, kuna vitu unaweza kubadilisha mwanaume tu kwa kuzungumza, unatumia mahaba, unaingiza mahaba ndani yake. Lakini wewe ukija utalala nje kama lori, wewe lele lele, unakuja usiku, unajua mimi nani? Wewe jamani, lori ndio ulala nje, maana hizi toshea kwa nyumba.
Hamna gari ingine, rodi tu.
Hujawahi ona lori inajengewa ati garage makula, hakuna.
Tinga tinga.
Lori inalala nje. Sasa wewe unaambia mmeo atalala nje kama lori.
Naam.
Alikuwa akulaze nje.
Lakini kwa nini aje kuchelewa nyumbani? Ama kwa sababu kwake?
Hapana, wanaume tuna mambo mengi. Wanaume sisi mambo zetu haziishi jamani.
Ehe.
Unaona, natoka kazini, natoka twajituma sana.
Ehe. Ehe.
Nimetoka kazini, nimeenda zangu kuruka viwanja, nimeona fulani Owen ameniita, jamani, njoo tupate kopo la uji, njoo tupate machozi ya simba kaka.
Naam.
Nitatoka nimechelewa, nisindikishe nyumbani. Chunguza hadi marafiki za mmeo.
Wa mmeo.
Chunguza. Ukipata kwamba fulani ni mbaya, usinyamaze na usije ukamkanya kwa kelele. Hapana.
Nyenyekea.
Nyenyekea. Mwambie dadi, unajua jamani, hii nyumba inajengwa na wewe, si mimi. Ni nyumba yako. Sasa wakati unatembea na fulani, angalia ako aje. Mweleze kwa utaratibu, umwambie na usome kwamba wakati unamwambia ako aje. Maana pia unaweza kuja na kona zake pale kwa gari, wakati alikuwa anakuja pale nani Utingo, wamekosana na Utingo, amekataa kumrejeshea hela zake. Akija amekasirika ile yake yote. Sasa wewe unataka kumletea, atakwambia wewe usiniletee, unataka kunifunza nini wewe?
Ndakugonga sahi.
Angalia wakati unaona kwamba hata Arsenal imeshinda, mletee sasa hivi. Mwambie kwamba mme wangu jamani nakupenda.
Na ikishindwa
Ah, wewe usidhubutu. Usidhubutu. Unaona?
utajua ujui.
Utajua ujui. Hapo unyamaza. Kuwa mwanamke ambaye aerial yake iko juu. Ujue kwamba sasa hivi naweza nikamletea habari hizi, habari za kuwekeza, habari za na nini, habari za watoto na nini.
Naam.
Sasa roho yake iko sawa. Sasa zingine mfunze hata kuomba. Wanaume wengine kanisa ni kama jela, hawajawahi ona kanisa, atakuzindikisha lango la kanisa narudi. Unaona? Sasa wewe mfunze. Angalia wakati sasa limeshinda, anza kuambia mambo ya kanisa, tuombe baba.
Naam.
Mwingine hatajui kuomba, mfunze kuomba.
Mm.
Baba, kabla hujakula tuombe jamani, si Mungu ndiye ameleta chakula, Mungu anatupatia afya. Baba tuombe. Jamani, na sasa pia unamshika, sasa kwamba unamwambia na umemkodolea macho kana kwamba unakufa. Unaona?
Ehe.
Mshike pole pole, baba, si tuombe tu, Mungu yupo.
Mm. Mm.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu baba.
Mhm.
Samahani. Usije ukamwambia kwamba wewe mwanamume wa aina gani wewe, hata kuomba uombi na nini, utuboe gaidi wewe.
Mbaya, makosa.
Hapana, wewe hapo makosa.
Mhm.
Makosa.
Ukifanya hivyo kwa njia ya mahaba, vile mama aliusikia alisema, kwa njia ya mahaba. Mwanaume anapenda sana wakati ambapo mwanamke anaongea amelegeza macho, mwanamke sauti nini.
Amelegeza sauti.
Ndio maana unaona watu wengi wanasema kwamba watu wa pwani, wasichana wa pwani wanatumia dumba. Si dumba.
Ni
Ulimi
Ni
kufundwa.
mtamu, na ulimi
kufundwa.
Ulimi
Ulimi mtamu.
mtamu umepakwa asali,
mtamu.
Basi.
utatoaje chumvi?
Na kwa sababu kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia, kasichana kwa nini lakini wasichana wa pwani huwa si rahisi kuachika. Nasikia wasichana wa pwani ni wanawake au ndio ukitaka bibi enda pwani. Naambia kule kwa sababu watu kule wanaishi wakifunzwa kwamba unafaa wewe umezaliwa ni mwanamke, unakuzwa ukifunzwa kuwa bibi, lakini haufunzwi kuwa msichana ama mtoto tu wa kawaida. Sawa sawa.
Ama mwanamke danguro.
Kaka, uliposema swala la kupika nikakumbuka kuna story fulani, kuna mrembo aliolewa, lakini alipofika kule kwa bwana alikuwa ameolewa katika familia ya Baluya, na unajua ile familia hiyo jamii inapenda sana kula kuku.
Naam. Ndio.
Bibi akapewa kuku na mevya, akaambiwa basi ndo katuandalie. Msichana wenyewe maskini, bahati mbaya alikuwa hajajua kuku, hata kuchinja kuku hajui, hajui kufuchua yale manyoya. Wajua msichana alifanyaje?
Naam.
Alienda akamwita bwana yake akakuja akamchinja yule kuku. Bwana sasa akaenda akakaa, akajua bibi ata take over, ataendeleza. Kidogo kidogo bwana kujachungulia.
Naam.
Bibi ameanza kuweka maji, ametia kuku ndani ya maji, ametia maji, akatia chumvi, akafunika na manyoya yake, ameacha inatokota.
Dijitali ya dijitali.
Ameacha vinatokota hapo. Lakini mama, acha nikuulize, ili swala la kuna wazazi wengine ambao huwa wanashurutisha ama wanalazimisha wasichana wao waolewe.
Dijitali. Sana sana
Je, hili huwa lina athiri vipi katika ndoa yule msichana?
ina athari, kwa sababu hiyo ilikuwa mila ya zamani na ni nzuri sana, na mapenzi yalikuwa kiishi, lakini twenda na vile kuko zamani ulikuwa ukichaguliwa unaridhika.
Naam.
Kwa hivyo wewe unampika ule mume, umjui, umtambui, umjamuona.
Naam.
Sasa wewe mwenyewe hisia zako wajifunza umwelewe na umjue, lakini wa sasa mwache ajitafutie. Hii karna huwezi mtafutia mtu, manake ule utamtafutia hataki, hataka wale wote wanasonga nywele. Ukija ujui mke ni nani, mume ni nani, wataka wale
Watu wanaenda saluni.
wote wanaenda saluni. Sasa tutawekeza lini?
Na watu wamevaa vipuli.
Ikiwa mume ataka vipodozi, mke ataka vipodozi pia, tutawekeza lini? Sote tunacheza rafu na dunia. Kwa hivyo unapata tunacheza rafu. Aya, we mke wako mwenda naye nyumbani kwenu, mnavaa hizi jinsi zenyu zimekuja sasa zimetoboka toboka, mwaziita nini?
Zimepasuliwa huku ragged.
Raja.
Ragi.
Trend hiyo.
Mamako ukiingia tu ashazimia pale, kuna radhi gani? Maanake hajaona wanakatiza mpaka hapa juu. Aya, njoo uangalie ya leo, mtu anavaa tumbo katiko hapa juu, tayari kwenye kitovu kina kipini.
Mama yangu.
Hawaelewi hizi vitu zina maana yake, cha ulimi, cha pua, cha masikio, vile vitu vina maana yake.
Na kipini cha ulimi na kipini cha pua.
Pata somo, pata shangazi ya kueleze. Utapata wengine barabarani wanatembea wanavaa zile shanga. Shanga zina wakati wake wa kuvaa, shanga zina kila rangi. Yale yalikuwa ni mdomo wa kuzungumza na mume wako.
Naam.
Kwa hivyo leo akijua umevaa shanga aina gani, anajua mume wangu anataka hivi na hivi.
Naam.
Lakini za sasa waona wazivaa zote zile za maana ya sawa, ya maana potelea mbali.
Uko ndani. Saa ingine wavaa nyingine wataka kusoma katiba, umevaa hiyo kutaka kusoma katiba, ukutane na Abdalla atakuacha. Oh, alinikimbiza, na we mwenyewe ndio umemvalia hiyo, afanyeje? Kwa hivyo kizazi cha sasa ni kukiombea Mungu. Turudi kwa Mungu na tuambie watu wa dini watusaidie kuzungumza nao. Uzuri Kudzacha imefanya jambo likubwa sana KBC Channel 1. Wamefanya pia makanisa akaamka, masharifu wakaamka, maustadha wakaamka, wakaenda sasa na ule mwenendo wa zamani kumwambia mtoto wa kike wataka uwe hivi na hivi, ukitembea na mume wako wataka umejistiri, ndio nasikia ile umejistiri. Manake huu mwili ukiolewa ni wa mume wako. Hutaki wavaa minisketi za kufika huku, utafute nini kingine na tayari umepata. Kwa hivyo nguo ukiolewa pia mavazi yatakabadilike.
Aya, tukimalizia kaka Mjomba, una lolote la kumalizia? Manake naambiwa kwamba hii pia ni kipindi chetu cha mwisho cha huu mwaka, kwa hivyo tuage tu
Tuwape watu Christmas.
Mimi naweza nikasema kwamba shukrani kubwa za dhati kwa mashabiki wetu wote popote walipo kukaa na sisi mwaka mzima. Jamani, mtu kuacha shughuli zake, yani kukaa kitako kutitazama na mbili.
Anaamka saa 12 kututazama.
Na kwambia mimi ningekuwa na uwezo, ningekuwa wako wapi?
Naam.
Mimi ningewanunulia pipi kila mtu moya moya. Lakini cha zaidi nashukuru Mungu awapatie afya njema.
Naam.
Inawatakia Krismasi makbul, Krismasi nzuri na mwaka mpya yenye fanaka tele tele.
Naam.
Mungu awabariki.
Amina. Mama na wewe?
Mimi ningependa kuambia mashabiki wetu wa KBC Channel 1, channel ya mama na baba, tujue huu msimu na mambo mengi.
Naam.
Barabara ndio hizo, wapeleke kwa uangalifu, wapende wake zao. Hata kama una ile nguo ya Krismasi, mwenzi mme wako, mwenzi mke wako akuelewe, hajui kwa nini amekosa ile nguo ya Krismasi. Unamwambia ikipatikana iko, ikikosekana hakuna.
Amen.
Mhm.
Mimi mashabiki wangu naambia nawapenda sana sana sana, kuanzia Kayole, kuanzia police station, kuanzia machifu wanatupenda. Kwanza kuna chifu alinialika akanambia twende na wewe, wanasema tunawasaidia kazi, ambapo wale wateja wakija wenye kupigana nyumbani wanapata mawaidha kutoka kwetu kuwasaidia kuambia vile wataishi.
Ehe. Naam. Mhm.
Nawapenda wote, nawapenda watangazaji wote wa KBC Channel 1, wa radio, wa TV, wa nini. Napenda waandalizi wangu kama vile director wangu Fadhili.
Naam.
Siku moja alinichekesha, ndio nakwambia wanaume wapenda ambiwe vizuri. Ah, mama wantisha kila leo mzuri. Nikamjibu pale pale kwa njia pale, ngaambia director wangu, nisipovaa hivi utaitiwa mkutano, wamlipa huyu mama, lakini ngingara hivi hata kana njaa watasema nimeshiba.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo utapata 100%.
Umelipwa, uko sawa. Ni kweli.
Kwa hivyo tuishi vizuri.
Haya.
Nimefurahi pia wale wote tumekuwa nao kwa Kudzacha siku hizo zote. Mungu aweke mahali pema wote wale wako hai, na pia tuombe vizuri, tusafiri vizuri, tuchunge nyumba zetu, tuangalie maisha yetu.
Mhm. Mhm. Asante.
Tunawatarajia tena mwaka ujao, wasiende channel lingine, waangalie hii yenye mafunzo bora.
Mhm. Kweli kabisa. Haya, bila shaka mtazamaji, hapo ndo tunafika tamati ya kipindi chetu siku ya leo. Asante sana kwa kuweza kutazama Kudzacha, Mduara na Mambo Bayana. Kasichana Masha ndo jina langu, nawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio kwa watangazaji wenzangu wote wa KBC. Nawatakia kila laheri tunapotamatisha mwaka huu. Shukrani sana mtazamaji, naendelea kutazama KBC Channel 1.